Kongamano hili kutakuwa na shughuli ambazo zimeorodheshwa kwenye ratiba yetu. Utapata fursa ya kusikia maigizo ambao tumechukua wasanii wetu maarufu ambao ni kina Muhogo Mchungu wako hapa, wameandaa maigizo madogo madogo kama ya dakika 5, dakika 3 ya kuhamasisha sensa. Lakini vile vile tumeandaa tangazo. Tangazo hilo ambalo litachezwa na utapata fursa ya kulizindua, ambalo linahamasisha kila mwananchi na kila mtu ajitokeze kuhesabiwa na umuhimu wa sensa ya watu na makazi, ambapo utapata nafasi ya kuzindua tangazo hilo. Na tangazo hili, ndugu mgeni rasmi, tumeliweka makusudi na tumeshaongea na wenzetu wa vyombo vya usafirishaji, bodaboda, bajaji, wamiliki wa daladala waweze kucheza tangazo hili kwenye vyombo vyao vya usafiri wakati vinatoa huduma ya usafirishaji kwa wananchi. Kwa hiyo tunaamini kupitia tangazo hili tutaendelea kuhamasisha wananchi wetu. Lakini tangazo hili litaenda kuchezwa sokoni, litaenda kuchezwa stendi, litaenda kuchezwa kwenye mikusanyiko ya wananchi na shughuli zao. Tutaenda kuweka tangazo hili ambalo ni sauti inasikika, Mheshimiwa Rais akihamasisha sensa, na sisi viongozi wa wilaya ya Kibaha na wahamasishaji wengine wakiwepo wasanii wamo kwenye tangazo hilo, ili kila mtu afikiwe na kuhakikisha anajitokeza. Lakini kwa kipekee, ndugu mgeni rasmi, tumeweza kuingia makubaliano na mabasi ya mwendokasi DART ambayo yanafanya safari zake kutokea Kibaha kwenda Dar es Salaam, na tumeshakubaliana kwamba tangazo hili watalicheza ndani ya vyombo vyao vya usafiri kutoka Kibaha kwenda Dar es Salaam kipindi chote hichi ambacho tunaelekea kwenye mazoezi ya kuhamasishana ya kampeni ya Lala Salama ya kufikia usiku wa tarehe 23. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, tunaamini kabisa kupitia makundi haya, kupitia matangazo haya, kupitia wamiliki wa bodaboda na bajaji, wote kwa pamoja tukishiriki na kuwafuata masokoni na sehemu zenye shughuli za kiuchumi ambapo kuna kusanya wananchi, matangazo haya yakiruka yataweza kuleta matokeo makubwa, ili yale malengo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kila mwananchi au kila mtu awe raia au asiwe raia, usiku wa tarehe 23 akiwa ndani ya nchi hii ahesabiwe, malengo yale yatatimia.
Leo mimi kama msemaji wa kidini mkoa wa Pwani niwasaidie wale wasanii ambao walikuwa wanajitahidi kubabajua katika mambo ya kidini, wanafikisha ujumbe mzuri kwamba sensa ni takwa la kidini. Ukimwona mtu amefanikiwa katika mambo ya kidunia ni kwa sababu ya kujisensa. Sekunde yake anajisensa. Jana alikuwa vipi, leo yuko vipi, kesho anataka kuwa vipi, ni sensa. Na ukimwona mtu anapata mafanikio akhera, akhera yake inapendeza, inameremeta, ni kwa sababu ya kujisensa. Jana alikuwa vipi, ameishi vipi na Mungu jana, leo anataka kuishi vipi na Mungu, na kesho anataka kuishi vipi na Mungu. Kwa hiyo mafanikio ya kidunia, ukimwona mfanyabiashara mkubwa yoyote duniani amepata mafanikio katika biashara yake ni kwa sababu ya kujisensa. Kwa hiyo sensa ni agizo na ni takwa la kidini.
Si kitu kigeni katika dini. Wasanii walituambia tunaposoma Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 6, Yusufu na Maria walienda kuhesabiwa kule Bethlehem, na walienda umbali mrefu kilomita kama 120 kutoka Nazareth kwenda Bethlehem kwa ajili ya kutimiza agizo la nchi la serikali. Tunaposoma waraka Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 6, tunaambiwa tuheshimu mamlaka. Na mamlaka haikurupuki kutoka nyumbani, mamlaka inajipanga na inajipanga kwa mambo mazuri ya nchi. Kwa hiyo nisisitize tu kama Yusufu na Maria walienda Bethlehem kuhesabiwa, Mimi ni nani nisiende kuhesabiwa?
Kwa hiyo sensa hii itakwenda kuona nani yuko wapi, anafanya nini na nafasi zilizoko ni zipi. Kwa hiyo tusiache kutumia nafasi hii. Kwa hiyo tukiunganisha anwani ya makazi, tukaunganisha na sensa ya majengo na ya watu wote Tanzania, tutajulikana tuko wangapi wote, lakini uko wapi, unafanya nini na nini hasa kina matatizo au changamoto katika maeneo yanayohusika. Yote hii sensa yetu itakuja kusema, na baada ya sensa tutakuwa tunajua kabisa huku kuna tatizo hili, huku kuna eneo hili kuna tatizo hili. Kwa hiyo serikali katika keki yake inajua kabisa igawe keki yake kwa uwiano upi. Sio uwezo wa watu kuzungumza kwa nguvu, nakuta kila kitu kinaenda kwa watu fulani tu. Hili halitakuwepo baada ya sensa. Hizi hela tunazozungumzia za Uviko, mmejenga madarasa, mnajenga dispensary, maji yanakuja, barabara zinatengenezwa. Mimi nakwambia Mheshimiwa Rais angetamani hili lingetokea wakati sensa imefanyika. Hakika angegawa vitu vyake vizuri zaidi kuliko vile alivyoweza kufanya, lakini ilibidi afanye hivyo kwa sababu tulipewa miezi 9. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachokisema kila mtu kama pale wanaposema uzalendo, uzalendo upatikane sasa. Kwa nini watu waseme Tanzania tuko milioni zaidi ya 60 na wewe haumo? Nafsi yako utakusuta kwamba mimi kwa kweli sikuhesabiwa. Sasa wewe unasuta miaka 10, jamani. Hata kama kusuta ni siri yako, lakini wewe unatuletea matatizo. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunachokitaka kwamba katika kipindi hiki kila mtu ajisikie, awiwe kwamba natakiwa kuhesabiwa. Tuwashukuru wenzetu viongozi wa madhehebu mbalimbali ya kidini, kwa sababu sisi tunawaamini sana viongozi wetu wa dini, tunawaamini kuliko kiwango. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Watanzania mmewasikia viongozi wetu wanasema swala hili sio tu la kiserikali, lakini swala hili ni la kidini, la kimwenyezi Mungu.